E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration. E bwana, kama utakuwa ni mfuatiliaji mzuri wa video zangu ama kazi zangu, hii site haiwezi kukuchanganya sana. Ni site ya Kisemvule, ni site ambayo nilikuja na tulikuwa kwenye hatua ya kujenga msingi, na ni site ambayo kampuni kama kampuni ilishiriki kwenye hatua za mwanzo kabisa, kuanzia kuchimba msingi mpaka kujenga msingi mpaka kufika kwenye hii hatua ya boma ambayo unayoiona. Na sasa hivi tunafanya maandalizi ya kufunga mkanda. Hii ni ramani ambayo nimeijenga sehemu nne nadhani kama sio tatu. Ni ramani ambayo nimeijenga Kigamboni kule Mwembe Mtemvu, alafu nimeijenga tena Goba kwa Wazi, nikaja nikaijenga Kibaha kwa yule dada ambaye yuko Uarabuni. Kwa hiyo hii ni sehemu ya nne sasa hivi kuijenga. Ni ramani ambayo ina vyumba vinne ndani na vyumba vyote vina master, naweza kusema kasoro kimoja tu ndo hakina choo ndani. Sasa nataka nikuingize ndani ili uweze kuona mikato ya ndani, dining iko wapi, sitting room iko wapi. Ni ramani nzuri sana hata kimuonekano, ni kwa sababu tu bado hatujaanza kuifanyia ma finishing ya slabu zake. Umeona bwana, kuna canopy hapo mbele, kuna mambo mbalimbali, lakini kimsingi hii ni sehemu ya baraza na huu ni mlango wa moja kwa moja unaingia sitting room. Hii ni sehemu ya sitting room. Hii yote unayoiona ni sehemu ya sitting room. Alafu hapa kuna open door ambayo hii ni sehemu ya dining, sehemu ya kupata chakula. Kuna madirisha mawili, umeona bwana eh? Alafu ukisogea hapo kuna jiko, hiyo ni kitchen yetu. Umeona bwana, hilo ni jiko. Lakini huku kuna open door ambayo inaenda koridoni. Sasa nikirudi huku narudi tena narudi jikoni. Kwa hiyo jikoni naweza nikapitia huku ama nikatokea huku, yani ni nyumba ambayo ina mikato mizuri. Kwa hiyo jiko ni hili ambalo mimi nilikuwa natakiwa niingilie hapa. Pale dining, hili ndio jiko. Alafu hapa hivi kuna store. Hii ni store ambayo mwenyewe amesema kwamba hii badala ya hii kuwa store, anataka sasa hiki ndio kiwe choo cha public. Tunabadilisha tu matumizi. Kwenye ramani inasema hii ni store, ila mwenyewe ametaka hii iwe choo cha public, alafu choo cha public, alafu store iwe hii hapa hii. Umeona bwana, hii ndio itakuwa store ambayo hii ilikuwa ndio choo cha public. Kwa hiyo ametaka ile pale ndio kiwe choo cha public, alafu hii ndio iwe store yake. Alafu ukija huku sasa kuna chumba ambacho kina choo ndani, ambacho choo chake ni hiki hapa. Umeona bwana, choo chake ni hiki, kina madirisha mawili, chumba fulani standard. Na ukitoka huku, hii ni baraza ya uani, baraza moja kubwa sana. Hii ni baraza ya uani ambayo ni hii hapa. Umeona bwana, hii ndio baraza yetu ya uani. Unaweza kuona tumeshafanya installation ya hii PVC kabisa kwa sababu ya kutoa maji kwenye slab, kwa sababu hapa juu kuna slab. Kwa hiyo maji yatakuwa yanatokea hapo hivi. Unaona hapo. Kwa hiyo baadaye hapa kinachofuata ni kumwaga zege letu na maji yote kwenye hii slab yatakuwa yanavunwa hapa, yanatokea hapo chini, yanafanya safari yake. Kwa hiyo hii ni muonekano wa baraza ya uani. Sasa nikiwa narudi nikienda kulia sasa huku ndo naenda kwenye vyumba vingine ambavyo chumba chengine ambacho ni hiki ambacho nimesema chenyewe hakina choo, lakini pia tuliweza kufanya modification tukapata choo ambacho ni kile pale. Kwa hiyo tulichokifanya sisi, na ndio maana akasema kwamba kile choo cha public iwe store, kwa sababu kile choo cha public kilikuwa kinakuja mpaka huku ambapo dirisha lake litakiwa liwe hapo. Kwa hiyo amefanya hii iwe store kwa sababu store haina sababu ya kuweka dirisha, na ndio maana akataka ile iliyokuwa store ndio kiwe choo cha public ili apate dirisha. Kwa hiyo kilichofanyika, tumeua hii choo cha public ambacho kingefika mpaka huku na dirisha lake lingekuwa huku, kapata choo cha master. Kwa hiyo vyumba vyote sasa hivi vina choo ndani. Kwa hiyo tunaweza kusema tumekigawa store, akapata store na choo. Tumeimodify tu hapa hapa. Umeona bwana? Kwa hiyo choo kinahamia kule kwenye ile store. Kistore chake ndo kitakuwa ni hiki. Alafu kwenye kipande cha hiki kwenye choo cha public ambacho cha zamani amepata choo cha master cha chumba hiki. Lakini kimsingi hiki chumba kilikuwa hakina choo ndani, kilikuwa ni chumba single. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunavyoongea vyumba vyote vina choo ndani, na hiki ni chumba cha pili, chumba cha kwanza kile ambacho nilichoanza nacho. Alafu ukija hapa, hii ni studying room. Au ni sehemu ya kufanyia ibada, unaweza ukafanya ofisi, wherever na mwenyewe unavyotaka kiwe. Alafu ukija huku na kwenyewe kuna chumba.
Umeona bwana, kuna chumba na choo ambacho ni hiki hapo choo chake na chumba ni hiki hapa. Na ukija huku sasa ndo kuna chumba chake yeye kama yeye master kubwa. Umeona bwana, ambacho chumba chake ni hiki. Choo chake hiki ni hiki hapa ambacho unaanza mlangoni, ukikunja hapa chooni alafu ndo chumbani. Lakini kimsingi pia mlango wa chooni hauko hapa kwenye ramani. Mlango wa chooni upo kwa huku. Lakini mwenyewe amesema bwana, mimi sitaki kukaa nimelala, maana nafungua mlango, afanye kama anatoka alafu ndo aweze kuingia hapa. Kwa hiyo nadhani umeelewa vizuri picha ambayo yeye alikuwa anaitaka. Umeona bwana, choo chake ndo hiki hapa kikubwa cha nafasi na chumba chake ndo hiki hapa. Kwa hiyo ramani yetu ndio inasema hivyo. Kwa hiyo ina vyumba vinne ambavyo vyote vina choo ndani, kwenye kuimodify, lakini kwenye ramani inasema ni room tatu ambayo ina vyoo, ina master tatu, ina single moja. Na msingi wetu ndo kama msingi nilionyesha, nadhani naonyesha msingi kwa sababu watu waweze kujifunza vitu mbalimbali kuhusiana na haya masuala mazima ya ujenzi, namna gani ambavyo unaweza kufanya vitu vikaenda vizuri. Umeona bwana, msingi ukiwa mrefu inaleta raha ya nyumba, sababu hizi nyumba zina kawaida ya kutitia ndugu zangu. Kwa hiyo ukiweka msingi bora, msingi imara, msingi uliokuwa mrefu, nyumba itadumu sana na itakuwa ina muonekano wake ule ule kila siku. Kwa mpaka hapo nadhani mtakuwa mmenielewa. Mimi naitwa Mr. House Decoration, mdau wangu. Kama utakuwa bado haujasubscribe, fanya usubscribe.